Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, ambapo kwa upande mwingine ameweza kumchagua CEO mpya ama mtendaji mpya ambaye atakwenda kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Fahamu klabu ya soka ya Simba waliweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na ambaye alikuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa Imani Kajula kwamba ifikapo tarehe 30 ya mwezi Agosti, basi kwa upande mwingine Imani Kajula kwa upande mwingine ameomba kupumzika kufanya kazi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa Simba moja kwa moja akaweza kufungua mchakato wa kumtafuta mtendaji mpya ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya Imani Kajula. Watu wengi walikuwa wakimhusisha zaidi mwanamama Barbara Gonzalez, huenda akarejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini sasa Simba wameweza kwenda mbali zaidi na kumtafuta CEO mpya kutokea nje ya Tanzania. Sasa fahamu, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba siku ya leo kupitia mitandao yao ya kijamii wameweza kumtangaza CEO mpya ambaye atakwenda kuvaa viatu vya Imani Kajula. CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba anatokea katika nchi ya Rwanda akifahamika kwa jina la Uwayezu Francois Regis. Regis ni miongoni mwa watu ambao wamefanya mambo makubwa katika soka la pale nchini Rwanda. Ikumbuke kwa upande mwingine huyu mpaka Simba wanaweza kumwappoint kuwa CEO wa klabu ya soka, basi alikuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya APR ya pale nchini Rwanda. Nafahamu kwa upande mwingine amewahi kuwa CEO wa soka la pale chama cha soka cha nchini Rwanda kwa kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo Simba hapo wamelamba dume, kwa sababu ukiangalia ni miongoni mwa watu ambao CV yake imeshiba kweli kweli, na ukiangalia kwa upande mwingine ameshawahi kuwa kama miongoni mwa watu ambao wanashiriki mikutano ya CAF, yani CAF Generator Coordinator. Bila kusahau kwa upande mwingine CEO huyu kwa upande mwingine ana uzoefu pia wa kufundisha, yani amewahi kusomea kozi ya ukocha. Kwa hiyo Mr. Regis kwa upande mwingine anazijua engo mbalimbali za kimpira, na ili mpira uendelee, basi kwa upande mwingine Mr. Regis kwa upande mwingine ataweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kufikia mbali zaidi kwa malengo ambayo wameweza kuyaweka klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe kwa hiki kipindi ambacho klabu ya soka ya Simba wamemappoint huyu CEO anaofahamika kwa jina la Mr. Regis, basi kwa upande mwingine atakuja nchini na kuanza kufanya kazi chini ya Imani Kajula mpaka pale ambapo Imani Kajula atakapoondoka atamkabidhi ofisi. Kwa hiyo kwa sababu tunaona ni mgeni, Imani Kajula atakwenda kumuonyesha ofisi bila kusahau, ili aweze kuzoea mazingira ya nchi ya Tanzania na vile vitu ambavyo Simba wanaamini kwamba ni vya utendaji wake, basi kwa upande mwingine ataweza kukabidhiwa na Imani Kajula. Kwa hiyo Mr. Regis kutokea katika nchi ya Rwanda ndiye CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe kwa upande mwingine wa CEO wa mwisho kutokea nje ya Tanzania ambaye alikuwa ndani ya klabu ya soka ya Simba ni Sezo Mbata kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Lakini kwa sasa Simba mara baada ya kuachana Sezo Mbata wakamleta Barbara Gonzalez, kisha Ezekiel Kamwaga, kisha Imani Kajula, na sasa Simba wameweza kuvuka boda na kwenda Rwanda kumchukua Mr. Regis ambaye kwa sasa ndiye CEO mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ukivuka boda la Tanzania. Tuambie neno la comment kwa upande wako, Simba kumtambulisha Mr. Regis kama CEO mpya, wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.